Unaishi ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Unapumua ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Maisha yako yanaendelea mbele ni kwa sababu ya neema ya Kristo, si kwa ujanja, si kwa akili, wala si kwa fahamu, bali ni kwa uweza wa Yesu Kristo. Si kwa sababu wewe unafaa, si kwa sababu wewe unastahili, si kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, si kwa sababu wewe ndio unafaa, bali ni kwa neema. Tunaishi kwa neema, tunapumua kwa neema, tunafanya chochote ni kwa sababu ufalme wa mbinguni umetuwezesha, ni kwa sababu ya baraka za mbinguni, ni kwa sababu ya Mungu aliyetuumba. Hakuna mwanadamu yeyote aliyejiumba, hakuna mwanadamu yeyote ametokeza tu duniani akajikuta, ila kwa sababu ya uasi wa mwanadamu, ila kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu, ila kwa sababu ya mawazo yasiyofaa ya mwanadamu. Ameamua mwache Mungu, sasa anaenda kwenye ushirikina. Ameamua mwache Mungu, sasa anaenda kwa waganga. Ameamua mwache Mungu, sasa anaenda kwenye masuala ya zinaa na uchafu. Ameamua mwache Mungu, sasa anaelekeza tamaa ya vyakula, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Sasa ameamua kumwacha Mungu, anaelekeza masuala ya dhuluma. Ameamua mwache Mungu, anaelekeza masuala ya kiburi na majivuno. Ni wakati wako wa kutafakari kwamba yuko Mungu mbinguni anayeona kila tendo la maisha yako. Inawezekana unatenda kwa siri, inawezekana unafanya kwa siri, inawezekana kila maisha yako unafanya kwa siri. Uchafu unafanya kwa siri, uchawi unafanya kwa siri, uganga unafanya kwa siri, matambiko unafanya kwa siri, ushirikina unafanya kwa siri, unauza mwili wako kwa siri, unafanya umbea kwa siri, unafanya ufedhuli kwa siri. Lakini chochote kile mwanadamu akifanyacho kwa siri, chochote kitakuwa wazi mbele za Bwana. Chochote mwanadamu akifanyacho kwa siri kitakuwa wazi mbele za Bwana, na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Maana mwanadamu anapomwasi Mungu, maana mwanadamu anapomwacha Mungu, maana mwanadamu anapojitenga na utukufu wa Mungu, ameshatengeneza mazingira ya kuja kuumia, ameshatengeneza mazingira ya uasi mbele za Bwana, ameshatengeneza mazingira ya uasi na kumkataa Mungu. Ni lini utaishi maisha ya uasi? Ni lini utaishi maisha yasiyompendeza Mungu? Ni lini utaziacha njia zako zisizompendeza Mungu? Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye ameamua kumwacha Mungu anaweza afanye uchafu wa kila aina, anaweza afanye zinaa ya kila aina, anaweza afanye matambiko ya kila aina, anaweza afanye uganga wa kila aina, anaweza afanye ushirikina wa kila aina, anaweza afanye usengenyaji wa kila aina. Hana moyo wa msamaha, hana moyo wa kumtafuta Mungu, ana moyo wa chuki muda wote, ana moyo wa giza muda wote, ana moyo wa uchawi muda wote, ana moyo wa usengenyaji muda wote. Ni lini utaanza kutafakari njia zako? Kama kuloga umeloga sana, kama kuanga umewanga sana, kama zinaa umefanya sana, kama kulawiti umelawiti sana, hata kulala na wanyama umelala sana, pornography umeangalia sana, kuuza mwili wako umeuza sana, kuwaroga wenzako umewaroga sana, kutosamehe hujasamehe kwa muda mrefu. Ni maisha gani umeamua? Kumbuka wewe ni kama majani ya kondeni, leo upo, sio muda mrefu unanyauka. Maisha ya mwanadamu is a specified time period. If you lose Jesus, you have nothing. Jesus is life. Jesus is life. Jesus is life. If you lose Jesus, you own nothing. You are nothing. And nothing will come along with you. Kuna wakati lazima utafakari kila hatua ya maisha yako. Ndoa yako iko salama, watoto wako wako salama, maisha ya ukoo wako na familia yako viko salama pale unapomjua Mungu, pale unapotafakari njia zako, pale unapojirudi na kuacha mambo machafu yanayoharibu maisha yako. Ni lini utaacha njia za giza? Ni lini utaacha ukahaba? Ni lini utaacha uzinifu? Ni lini utaacha kiburi na majivuno? Ni lini utaacha utapeli? Ni lini utaacha maisha yasiyompendeza Mungu. Kumbuka haya maisha unayaishi ni kama unaishi kwa muda tu, utaishi kwa muda tu. Ndio maana umekuja bure, hutaondoka na chochote. Ndio maana umekuja mikono mitupu duniani, utaondoka bila kitu chochote. Usipogundua thamani ya Mungu kwenye maisha yako, usipotambua hatima ya Mungu kwenye maisha yako, ukaendekeza zinaa, ukaendekeza uchafu, ukaendekeza uchawi, ukaendekeza umalaya, ukaendekeza kuangalia pornography, ukaendekeza kiburi na majivuno, ipo siku moto wa jehanamu utakupata. Ipo siku maisha yako yatafika mwisho. Ni muda wako wa kuacha uchafu. Mama acha uchafu, baba acha uchafu, dada acha uchafu, kaka acha uchafu. Wewe unayezini, wewe unayeuza mwili wako, wewe mwenye kiburi na majivuno, wewe usiyemwaza Mungu, unayetoa wenzako misukule, unayewaroga wenzako, unayekula wenzako kama unavyokula mikate, usiyelala, usiyesinzia, ukiwaloga wenzako, moto sasa ukuwakie, damu ya Yesu sasa ikuwakie. Rindi kakare hodiada, rikabosi kakare hodiada, rindi kusikara hade hodiada, romoni arende kosiada. Wewe unayewaza uchafu, ni muda wako wa kuzitafakari njia zako. Wewe unayefanya uzinzi, ni muda wako wa kutafakari njia zako. Wewe unayefanya ushirikina, ni muda wako wa kutafakari njia zako. Wewe unayekuwa na kiburi, usiye na unyenyekevu mbele ya Mungu, usiyesoma neno wala kutafakari mapenzi ya Mungu, usiye na muda wa kuomba, kila wakati ni kwenda kwa waganga, kila wakati ni kufanya matambiko, kila wakati ni kutafuta uchafu ili waloge wenzako, ili waharibie wenzako. Moto ukuwakie, moto ukuwakie, moto ukuwakie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikakasekare hodia darande kakara rebosikare hosidi udiandarakara rehasere odingarade odiada. Ni hukumu ya Mungu sasa inapita, ni hukumu ya Mungu sasa inapita. Ni wakati wako wa kuomba msamaha, ni wakati wako wa kutubu na kuacha uchafu, ni wakati wako wa kutubu na kuacha dhambi, ni wakati wako wa kutubu na kuacha kila ushirikina, na kuacha kila giza, na kuacha kila umalaya, na kuacha kila ukahaba, na kuacha kila ulevi, na kuacha kila uteja, na kuacha kila uchafu. Maana Mungu ni Mungu mtakatifu, maana Mungu ni Mungu mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba, tunaomba rehema. Yesu Kristo, tunaomba rehema. Mungu wa mbinguni, tunaomba rehema. Maana hiki ni kizazi cha zinaa, maana hiki ni kizazi cha wasioamini, maana hii ni kizazi cha wenye dhambi, maana hiki ni kizazi cha waasi. Baba, tunaomba rehema. Yesu Kristo, tunaomba rehema. Anza kuomba rehema. Omba rehema popote pale ulipo, maana uhai wa maisha yako, uhai wa watoto wako, uhai wa hatima yako unategemea kasi yako ya kujishusha, ya kuomba rehema, ya kunyenyekea kwa Mungu wa mbinguni. Mungu aliyekuumba ni Mungu msafi, ni Mungu mtakatifu. Hakuchukii kwa sababu ya dhambi, bali anachukia dhambi yako, anachukia maasi yako, anachukia ushirikina wako, anachukia uzinzi wako, anaachia uchafu wako, anachukia kila tendo lolote chafu unalolifanya. Baba, umetelekeza ndoa yako, sasa zinaa imeshakuwa ni chakula chako cha kila siku. Wewe baba, kila wakati ni ugomvi kwenye ndoa, huna upendo tena na familia yako, umetelekeza watoto. Malaya sasa ndo wanaojivunia fedha ya familia. Mama, umetelekeza ndoa yako, ukahaba umeshakuwa ni sehemu ya maisha yako. Huna muda tena wa kumtafuta Mungu, huna muda tena wa kumwabudu Mungu. Umesharoga.
Wenzako hadi umewala chakula kama mkate, wengine ni ndugu zako umewala, wenzako ni ndugu zako umewaloga, wengine umewafanya vichaa, wengine umewafanya misukule. Wewe mama, wewe baba, wewe kaka, wewe, moto wa jehanamu unakuhusu. Maana usipomrudia Mungu wa mbinguni, ukaamua kuziacha njia zako mbaya, ukaamua kumrudia Mungu wa mbinguni, wewe unayezini, chakula chako ni zinaa, mawazo yako ni zinaa, tamaa yako ni zinaa. Umezini na makahaba, umezini na mababa, umezini na kila mwanamke. Zinaa imeshakuwa chakula chako. Roho wa Mungu sasa anataka utubu dhambi zako. Rikakasekadeodiada. Wewe unayefanya ushoga, wewe unayefanya ulawiti, wewe unayefanya ushoga, wewe unayefanya ulawiti, wewe unayefanya usaganaji, ni wakati wako wa kumrejea Mungu, ni wakati wako wa kutubu dhambi zako, ni wakati wako wa kuacha maasi, ni wakati wako wa kuacha mabaya. Rikakakarehotiadareodiada randereosikakarebosiliudiada roko kasakande kotikare romoni haradeosikakosikareadeada romoni hasedeosikakarebodiada. Baba, katika jina la Yesu, anza kuomba rehema. Tubu dhambi zako sasa, maana bila kutubu dhambi, maana bila kuacha dhambi zako utaishia jehanamu ya moto. Hautaweza kupata chochote mbele za Mungu, maana Mungu ni Mungu mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Niko ambaye niko ndo jina lake, Mtakatifu wa Israeli ndo jina lake, Mungu Mwenyezi ndo jina lake, Mungu anayeweza ndo jina lake. Tunakomboa kila maisha ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Tunajitenga na kila roho za zinaa, jitenga na kila roho za zinaa, jitenge na kila roho za uchafu, jitenge na kila vyakula vya kichawi, jitenge na kila tamaa za zinaa, jitenge na kila tamaa za giza, tamaa za kiburi, tamaa za kutosamehe, mawazo machafu, fikra chafu, hisia chafu, maamuzi machafu, roho za hofu na mashaka, jitenge nazo. Roho za kutomwabudu Mungu, roho za kutomtukuza Mungu, roho za kutomtafuta Mungu. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu nioshe, mwambie Mungu nahitaji msaada wako, nahitaji msamaha wako, nahitaji kuoshwa tena, nahitaji kutakasika tena, nahitaji kuwa kiumbe kipya tena. Maana umekula vyakula vya kichawi, maana unafanya zinaa ndotoni kila wakati, maana unatembea bila mwelekeo. Sasa kila giza limeshakufunika kwa sababu una hofu na Mungu, wala una muda na Mungu, huna muda tena wa maombi. Ukitaka kuomba unachoka, ukitaka kuomba unasinzia. Ni wakati wako wa kutamka na kumwambia Mungu, naomba unirehemu, naomba Yesu nirehemu, naomba Bwana nirehemu, Mungu wa miungu nirehemu, maana mimi nimekutenda dhambi, nimeishi maisha yasiyokupendeza, nimeishi maisha yasiyokutumainia, nimekuwa takataka na matope, nimekuwa kitu kisichofaa, kama majani ya kondeni, kama majani ya kiangazi. Leo nipo, kesho na nyauka. Mwambie Mungu nisamehe. Umewaza zinaa kwa muda mrefu, umefanya ushoga kwa muda mrefu, umetambika kwa muda mrefu, umeloga kwa muda mrefu, umeganga kwa muda mrefu, umeishi maisha ya giza kwa muda mrefu. Ni wakati wako wa kutafakari njia zako, maana sio muda mrefu utaondoka. Je, ukiondoka duniani unaelekea wapi? Maana ukiondoka duniani unaenda wapi? Njia ya Mungu si njia ya mwanadamu. Chochote mwanadamu akiwazacho kisichompendeza Mungu, anapoteza muda wake, anapoteza muda wake. Ni wakati wako wa kuacha zinaa, ni wakati wako wa kuacha uchawi, ni wakati wako wa kuacha ushirikina, ni wakati wako wa kutubu na kumrejea Mungu wa mbinguni, ni wakati wako wa kutubu na kuacha umbea, Na kuacha chuki, na kuacha hasira, na kuacha mawazo mabaya, na kuacha maneno mabaya. Mama unayefanya ukahaba, mama unayeuza mwili wako, ni wakati wako wa huo mwili kuanza kuuheshimu. Dada unayezini kila wakati, hujaoa wala hujaolewa kaka, unazini na kila mwanamke, unazini na kila mwanaume. Ni wakati wako wa kujua huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio muda wowote. Usipoacha tabia za kichafu utaishia jehanamu ya moto. Kumbuka maisha ya mwanadamu aliyemwasi Mungu, asiyemtafuta Mungu, aliyeamua kumwasi Mungu, muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, ni chakula cha shetani. Maana Yohana 10:10 maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu amekuja kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. Ni wakati wako wa kuomba rehema. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, Mungu naomba unisamehe. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, Mungu mimi ni mchafu na ni mwenye dhambi. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, Mungu nimekutenda dhambi kila wakati, nimeishi maisha yasiyokupendeza, nimetafakari ubatili, nimeishi maisha ya zinaa, nimeishi maisha machafu, nimeishi maisha ya dhuluma, nimeishi maisha yasiyokupendeza, nimeishi maisha yasiyokutegemea, nimeishi maisha yasiyokutumainia. Baba, naomba unisamehe. Usipomwomba msamaha, usipotubu dhambi zako, utakufa katika dhambi zako. Maana maandiko yanasema mchawi azidi kufanya uchawi, mganga azidi kufanya uganga, maana hukumu ya Mungu inakuja. Wewe unayedhulumu, wewe unayezini, wewe unayeiba, wewe unayesema uongo, wewe unayewasengenya wenzako, wewe unayewachukia wenzako, wewe unayetelekeza ndoa yako kwa sababu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, moto wa jehanamu utakuhusu. Ni wakati wako wa kutubu na kuacha maovu yako. Ni wakati wako wa kutubu na kuacha dhambi zako. Ni wakati wako wa kutubu na kuacha zinaa zako. Wakati wako wa kutubu kuacha uchawi wako. Wakati wako wa kutubu wa kuacha matendo machafu yasiyompendeza Mungu, yanayomkufuru Mungu. Mungu wa dunia hii amekupiga upofu. Mungu wa dunia hii anakuchanganya kaka, anakuchanganya dada. Usipomrejea Mungu, kitakuwepo kilio na kusaga meno. Baba, tunaomba rehema. Yesu Kristo, tunaomba rehema. Rika nara haseka kodi hudiada. Rekamoni haseka kodi hudiada rane seko kareada. Ribu sikare hosindikotia dara kakase deosiada. Rika nare hosidi hudiada rakakabosika rehodiada. Anza kuomba rehema, mwambie Mungu nisamehe. Maana unapoomba msamaha maisha yako ndo yanafunguliwa. Maana unapoomba msamaha maisha yako ndo Mungu anaanza kuyasaidia. Maana usipoomba msamaha hauwezi ukafika kokote. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, maandiko yanasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Lakini pia maandiko yanasemaje? Soma kile kitabu cha Isaya 59:1 na 2. Maandiko yanasema mkono wa Bwana hukupunguka ili sikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha na Bwana. Ni wakati wako wa kujua maisha bila kumrudia Mungu, maisha bila kumtafuta Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Maisha bila kumtafuta Mungu ni kama kipofu anaoongozana na kipofu, wote watatumbukia shimoni. Maisha bila kumtafuta Mungu ina maana ni kukata tamaa ya maisha na kuamua kwamba chochote kitakachokuwa na kiwe. Ni kweli umeishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini jiulize maswali, siku ya mwisho utajibu nini? Na unajua utaondoka lini duniani? Rika kaseka kodi hudiandara kabodi adeada. Rika kaseka kodi hudiandara kakabodi hudiada. Roko kasaka deho sidi hudiandara kamoni hasiri hudiada.
Rika kaseka kabodi husidikuti adara hosiada. Baba, tunaomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya kizazi hiki cha zinaa. Naomba rehema kwa ajili ya kizazi hichi. Naomba rehema kwa jina la Yesu Kristo. Naomba rehema kwa kila familia. Naomba rehema kwa kila ukoo. Naomba rehema kwa kila wilaya. Naomba rehema kwa kila mkoa. Naomba rehema kwa kila taifa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika na mabara yote Bwana. Rika kaseka kadehodiada. Baba, tunaomba rehema. Yesu Kristo, tunaomba rehema. Mungu wa miungu, tunaomba rehema. Bwana wa mabwana, tunaomba rehema. Mtakatifu wa Israeli, tunaomba rehema. Mungu mwenyezi, tunaomba rehema. Mungu mwenye nguvu, tunaomba rehema. Mungu mwenye uwezo, tunaomba rehema. Ni wewe Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa kabisa. Ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa kabisa. Rika kaseka kodi hudiandaraka kabodi hudianda raha sele.